Shoprite.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika uzinduzi wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yaani PJT MAM. Pili, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wanaotoka nje ya mkoa na manispaa ya Shinyanga na kuwapongeza washiriki wote kwa kuitikia wito wa kushiriki uzinduzi wa PJT MAM unaofanyika kimkoa leo tarehe 20 Septemba 2023. Karibuni sana. Mtoto kwanza. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza majukumu mbalimbali katika kupambana na changamoto za kiuchumi na kijamii kwa lengo la kujenga taifa bora kwa kuzingatia upatikanaji wa huduma muhimu kwa makundi yote hususan watoto. Kwa hiyo sisi ni wajumbe wa kupeleka yale tutakayojifunza hapa kuyapeleka kwa jamii ili wakatekeleze programu hii ikienda sambamba na programu ya lishe ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia na sisi tunaitekeleza. Kwa hiyo nitoe wito na kufikisha ujumbe huu wa programu hii, lakini pia na kusimamia lishe kwa ujumla.
Nasema asilimia 66 ya watoto inawezekana wasifikie ukuaji timilifu kutokana na mazingira duni, hali ya umaskini, kipato cha uchumi, lakini pia na changamoto za malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kwa maana nchi hizi hazijatoa kipaumbele zaidi kwenye eneo hili la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa umri wa miaka 0 mpaka 8. Lakini sote tunajua takriban asilimia 51 na pointi kidogo ya Watanzania wote kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ni watoto chini ya miaka 18, maana yake 18 mpaka 0. Lakini kati yao hawa watoto asilimia 27 sawa na takriban watoto milioni 16 na pointi kadhaa ni umri wa miaka 0 mpaka 8. Kwa hiyo ukiangalia kwa mujibu wa hizi takwimu, kuna kila sababu kama nchi kuwa na uelekeo ambao utatusaidia kuwekeza katika watoto ambao ndio rasilimali ya taifa itakayokuja kufanya maamuzi juu ya taifa lao.
Ni hatua mojawapo ambayo serikali katika mikakati ambayo iliyopo inachukua, kwa maana ya kwamba kuna mikakati ambayo serikali imeweka katika swala zima la kushughulikia maadili, lakini swala la malezi pia ni jambo ambalo ni la msingi, na yeye ni kama kiongozi ameanza kuchukua hatua kwenye hili. Kwa hiyo ni vyema na sisi wanajamii na wanafamilia tukaelewa umuhimu wa hicho ambacho waziri wetu anakifanya. Wazazi wengi wamekuwa hawana uelewa juu ya madhara ya watoto wanaoshiriki katika hizi shughuli za usiku, lakini vile vile kushiriki kucheza zile nyimbo ambazo hazina maadili wakati wakisindikiza hizi harusi. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi pia wananchi tunapaswa kulichukulia maanani na kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya watoto. Ni bado wadogo, wana safari ndefu, lakini wanahitaji kujifunza kutoka kwetu sisi watu wazima, na sisi ndio viongozi tunaopaswa kuwaongoza hawa watoto ili kuweza kufikia kesho yao.
Jina naitwa Scholastica Ndagiwe, mwenyekiti asasi ya wanawake 100,000 mkoa wa Shinyanga. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza lakini pia kukumbushana na kuzindua habari nzima ya malezi na makuzi kwa maendeleo ya mtoto kuanzia miezi 0 mpaka miaka 8. Yaani masuala ambayo yanafaa yarekebishwe, kwanza kabisa kwenye malezi na makuzi, masuala mazima ya kuingia kwenye sherehe na mtoto mdogo, hayo masuala kwa kweli mimi nakumbuka enzi zetu sisi, kwanza sherehe hata ya kwa jirani mpaka uruhusiwe na mama ndo unaenda, lakini unakuta mzazi kabeba mtoto anaingia naye ukumbini. Kutana sasa na nyimbo ambazo zinapigwa kwenye hizo sherehe, yaani maudhui ya zile nyimbo hayabariki kabisa. Kama kuna wimbo mmoja mimi kwa kweli unanikera sana, wimbo ambao unaimbwa unasema unantaka Basi ntongoze. Yaani unakuta mtoto anacheza, anaruka, anabilingita kweli kweli. Yaani vitu kama hivi kwa kweli ninaomba hata serikali yetu iweze kuviangalia. Wizara maalum inayohusika iweze kuangalia maudhui ya nyimbo zinazotolewa kwa sasa hivi na zinapigwa. Na unaweza ukakuta mzazi sio kwenye ukumbi tu, anapiga mpaka ndani nyumbani kwake, lakini pia wimbo huo unapigwa ndani ya gari na yuko na watoto. Kwa hiyo kuna malezi na makuzi ambayo yanasababisha mmomonyoko wa maadili kwa watoto tunaowalea. Na ndio maana unaona vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto vinazidi kuendelea, kwa sababu unakuta mwanamke ndo anamkatili mtoto, unakuta baba ndo anakatili mtoto, na mtoto huyu ndo tunamtegemea kwa maendeleo ya baadaye. Kwa hiyo siku ya leo nina imani kabisa ile sheria ya mtoto ya kumlinda mtoto kwa habari nzima za kuhusishwa kwenye masuala ya sherehe za usiku leo nitalipata. Lakini pia ninaiomba serikali, nasisitiza pale pale, maudhui ya nyimbo zinazotolewa kwa sasa hivi wawe wanazisikiliza kwanza, alafu ndo zinaruhusiwa kufanyaje? Zinaruhusiwa kusikilizwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.